Leo sio siku ya kuzungumza maneno mengi. Leo ni siku ya kutambua uwepo wa ugonjwa wa sickle cell na kujipongeza kwa vile ambavyo tumefanikiwa. Tulikotoka ni mbali mpaka tulipofika hapa. Kwa hiyo leo ni siku ya kujipongeza. Lakini vile vile mambo mengi ambayo tumeyaona hapa yamefanywa na mashujaa pamoja na wafanyakazi wa kitengo cha wodi ya watoto na wazazi. Hii inaonyesha kwamba uelewa juu ya ugonjwa wa sickle cell ni mkubwa sana, na sisi wote ni mashahidi. Tumeona wale watoto wetu waliopewa quiz wanaelezea kwa ufasaha sana jinsi ya ugonjwa wa sickle cell pamoja na dalili zake na zile wanaziita complication ambazo anaweza akapata mgonjwa mwenye sickle cell. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba elimu miongoni mwa wazazi mashujaa ipo kubwa, na tunategemea baada ya muda mchache na jamii nzima itakuwa imeelewa ugonjwa wa sickle cell, na sisi wote tutashirikiana kwa pamoja. Naomba pia tujipongeze kwa hilo. Tunaelewa changamoto ni nyingi, lakini hata hivyo tunaomba tuwatoe wasiwasi wazazi pamoja na wafanyakazi wa hospitali ya Mnazi Mmoja kwamba kama tulikotoka tulikuwa hatuwezi kupima sickling test, na sasa hivi tunafanya HB electrophoresis. Kama tulikotoka tulikuwa tunatumia folic acid peke yake, lakini sasa hivi tuna hydroxyurea ambayo japokuwa ina changamoto, lakini haya ni mwendelezo na kuonesha kwamba hospitali iko pamoja na wagonjwa wenye tatizo la sickle cell. Kwa hiyo kama tumeweza kutoka huko tukafikia hapa, tunaamini yale maazimio ya idara ya kufanya exchange transfusion na kupandikiza ndani ya miaka 5, hili kwa uwezo wa Mungu tunaamini linaweza kufanikiwa. Kuhusu swala la madawa na vipimo,